Basi episode nambari 5 ya The Tale of Nokdu imeisha pale ambako mzee anawaza kwamba hawa wawili watakuwa wana uhusiano gani na mtoto wangu mimi ama mkamwana wangu mimi kuweza kupotea. Sasa baada ya hapo kilichoendelea kilikuwa tayari wale servant wabidi wadili nao, ikabidi Nokdu amshikilie Dongjo nyuma, wakati wale watu wa Lord Park wanatoa mapanga yao kwa ajili ya kuanza kuwacharanga charanga. Lakini ghafla maafisa wa serikali wakawa wamefika pale. Lord Park akawa anawakonyeza hivyo, afu anaambia bwana, nadili na mambo ya kifamilia, si unaelewa tena. Lakini wakawa kwa surprise kwamba dili na mambo ya kifamilia, mbona kama watu ambao wana silaha wako wengi sana, yani hawa armed men mbona kama wapo wengi sana kusema kwamba tunadili na mambo ya kifamilia. Hii itakuwa haina ukweli ndani yake, unanipanga. Kwa hiyo amri ikatolewa kwamba wale wote wachukuliwe na kupewa katika maabusu, alafu baada hapo watajua namna ambavyo watadili nao. Ndio Nokdu pamoja na Dongjo kumwona Yulmo yule pale. Kwa hiyo basi wakaelewa kwamba tumekuwa salama kwa namna hiyo. Kwa hiyo basi baada hapo akaamua sasa waondoke tu vizuri, kila mtu kinamna yake. Lady Kim halisi akawa yuko na Nokdu, afu Dongjo akanatembea na Yulmo. Yulmo akaambia afu nyewe wawili ni kama vile mko very close hivi, ni kama vile kuna kitu kati yenu. Yule Dongjo anambia hapana bana, amna issue, ni vile tu. Unajua huyu ni mama yangu. Kwa hiyo ni lazima niwe naye karibu, lakini hamna lolote la maana. Basi bana wakafika katika ile room yao ambako walikuwa wamebook wakati wamekuja Hanyang. Walipokuwa wamekaa pale, maongezi ni lazima akaendelea tena yale ya kubishana. Dongjo anamuuliza hivi, kwa nini hujaondoka na lady wako? Sio ushampata na mkakumbatiana kabisa. Nokdu naye anamwambia, kwani wewe ulikuwa na Yulmo katika ile nyumba? Eh? Kuna fika mimi sijaona, si ndio? Wakaishia tu kuishia kupigana na mamito pale. Sasa wakati Nokdu anazidi kuongea na Dongjo humo ndani, naonyesha kwamba basi yale ambayo ni mahaba yamemwaza yanakaa vizuri na binti asijisikie vibaya. Ehe. Hani wake Aengdu naye kwa shaingia mjini tena, anamvuta babake kwamba yeye hatoki katika huo mji mpaka pale ambako atakutana na Nokdu. Sasa usiku ukapita, the next day ilipofika, Nokdu akatoka moja kwa moja kwenda paka kwenye baa moja hivi ambako anajua kabisa kwamba mmoja wa watu ambao wanahudumu pale ni watu kutoka katika kile kijiji cha wajane, wale Magibangwa. Akakaa na mlevi mmoja hivi kama rafiki yake, anambia unajua nini rafiki yangu? Jana nimepigana na assassin mmoja mbaya sana. Alafu assassin akakimbilia katika hicho kijiji cha wajane. Yule mhudumu akanasikiliza vizuri ili baada ya hapo aende kutoa taarifa. Katika kijiji cha wajane kuna mwanamke mmoja nilipigana naye ndo akanifanya nipate hii scar katika hii jicho. Lengo lake Nokdu ni kuwapoteza katika ramani, kwamba wakiamini kwamba kweli mtu ana scar katika jicho lake, that means watu mtafuta tena. Kwa hiyo baada hapo assassin akaamua atoke tu kwenda kupeleka taarifa. Sasa wakati ametoka kwenda kupeleka taarifa, Aengdu yuko na babake wanazurura tu huko na kule wakijaribu kumtafuta Nokdu. Mzee anamwambia bana, hii ni sehemu kubwa sana, yani Hanyang hawezi kuimaliza leo. Sasa nafikiri Nokdu utampataje? Kama yuko huko Tandika ama kama yuko huko Mbagala, kama yuko huko Kawe, utajuaje? Ambia wewe usijali, sisi tutampata tu. Muda huo huo yule spy akampeleka taarifa kwa minister huo kwamba amemwona mtu ambaye ndio yule Nokdu anayetafutwa, ambaye mara ya mwisho alikuwa katika kijiji cha wajane. Sasa huko nyuma kijijini, baada ya Engdu pamoja na mzee wake kuondoka, wakamwacha babake Nokdu pamoja na kakake anaitwa Huang Tai. Wakati wa pale wanapata mlo, akawatokea mwe katika kile kijiji na kuanza kuwafanyia mashambulizi. Kwa hiyo ikabidi babake Nokdu pamoja na brother wake wakimbie waondoke katika eneo hilo moja kwa moja. Shida ikawa moja tu, Huang Tai kwa sababu ile donda la mara ya mwisho alikuwa bado hajarecover vizuri, kwa hiyo hata kukimbia ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakaamua waachane, kwamba mzee yeye aweze kufanya kama chambo akimbilie njia nyingine, alafu brother aingie katika moja ya mapango, alafu wakakubaliana kwamba watakutana katika hideout pango fulani hivi ambalo ndipo waga wanakaa salama pale ambako kunatokea mashambulizi katika sehemu hiyo. Huku katika kijiji cha wajane, wale mapolisi ambao waga wanaenda undercover wakawa na discuss information mpya iliyopata kwamba eti kule mjini ameonekana mtu ambaye anaitwa Nokdu ambaye anatafuta sasa huyo assassin ambaye mara ya mwisho aliingia katika kijiji chao. Kwa hiyo wakawa wanawaza kwamba sasa tufanyaje ili tuweze kumpata. Lakini watu wanaendelea kudiscuss, yule vice curator ama jamaa ambaye waga anamkubali sana Lady Kim akawa amekuja pale na kuwaomba basi waandae party preparations kwa ajili ya ujio wa Lady Kim. Kumbuka kwamba Lady Kim aliweka kwamba nenda zake Hanyang kufanya jambo moja, lakini in reality alikuwa ameenda zake kwa ajili ya kuiba yule Iron Elephant. Sasa wakati wako kurejea nyumbani Nokdu pamoja na Dongjo wakutana na Yulmo kinamna tu hivi. Alafu akawa yuko na farasi wawili. Kwa hiyo ikabidi Nokdu hapa ni katika mmoja afu Yulmo yupo katika mwingine. Sasa ikawa zamu ya binti kuamua kwamba je, ataenda na Yulmo ama atapanda kwa mama yake. Unajua akaamua zake moja kwa moja kwamba atapanda kwa Yulmo tu. Na kwa sababu farasi waga hayuko stable, ikabidi amshikilie mwanaume very tight. Sasa hilo jambo Nokdu alikuwa na kama vile sio sawa hivi, yani kama vile wivu kwamba inakuwaje, yani msista ameenda kule afu anikatae mimi. Kwa akaamua ajiangushe tu hivi. Afu aseme kama vile ameumia enko yake. Kwa kana namna ikabidi Yulmo amshikilie, afu akawa yuko very disappointed kwamba Huyo naye yani anaweza hata kujishikilia vitu vidogo kama hivi. Alafu Dongjo akawa katika farasi wake mwingine, wote wapo kwenye safari ya kurejea kule katika kijiji. Basi bana, wakafika zao pale kijijini na chakula kile kimeandaliwa kwa wakaanza kula. Lakini wakati wanakula pale, wale masoldiers, wale maladies wengine wakawa wanamuuliza Nokdu kwamba sasa ulikuwa nako katika familia yako, je, kuna vitu vizuri vizuri ambavyo wamekupatia utuletee? Akawapa mfuko hivi. Sasa yule soja mmoja alipofungua hivi na kuona, akatikisa kichwa kama kukubali fulani kwamba yes, hapa ni uhakika. Kwa hiyo ikabidi huyo msoja pamoja na Soko watoke waende kuongea na Nokdu pembeni. Wakamwambia bana, kwa namna ambavyo umefanya hii operation, tunakuhakikishia asilimia 100 kwamba wewe you're almost there kujiunga na jeshi letu. Yaani namna pekee ambayo itakufanya usijiunge labda kama wewe sio widow. Acha waje kugundua. Basi walipokuja kurejea katika party ile ambayo imeandaliwa na yule vice curator ama yule jamaa ambaye waga anamkubali sana Nokdu, wakuta Dongjo amelewa balaa. Na Nokdu ashaambiwa kwamba bana, huyu binti ana tabia mbovu za kulewa, achilia mbali tabia zake za kulala. Basi bana, ile hali ilipotokea tu pale, moja ya yale kina mama akasema jamani, hey, Dongjo sasa hivi atamwaga siri za mtu. Na kweli alikuwa sahihi. Mwanamama akasema, afu unajua nini? Huyu niliye naye karibu hapa miguu yake inanuka balaa. Hapo hapo Nokdu akaanza kwamba mama, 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 hapa nimeisha. Kwa kujaribu kumuondoa Dongjo kwamba jamani, ameshalewa, acha nimpeleke tu chumbani akalale. Lakini mmoja ya kina mama anaitwa Maihua akasema hapana, hamna kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanaingia katika kijiji hicho, Nokdu alikuwa amemkumbatia Yulmo, na Yulmo wanawake waga wako very obsessed na yeye. Kwa hiyo akataka jibu kwanza, kwa nini Nokdu alikuwa amemkumbatia Yulmo wakati anaingia mule ndani? Sasa wakati anasema tu hayo, Dongjo akasema ni kweli mamangu mimi kuna mtu anampenda. Nokdu ikabidi hapo hapo chap chap aende upande wa Dongjo ili kumchukua na kuweza kuondoka naye. Sasa hata anataka kuondoka naye, geti likawa limefunguliwa. Mara akasikia tu hani, kumbe alikuwa ni Aengdu, afa akawa anamnyoshea mikono kabisa. Sasa baada ya ile pressure kutokea, ikabidi Nokdu tu ajifanye kama vile eti yeye kweli anamkubali Yulmo. Kwa hiyo akamshika kisha akambusu. Alipombusu tu, wadada wengine wakaishiwa nguvu kabisa. Mmoja ndo kwanza akazima, mwingine alikuwa na apple katika mkono wake akalicrash. Dongjo alipokuona sasa kwamba hii imezidi, akaamua waachanishe Nokdu pamoja na yule Yulmo. Kisha akasema bwana, mimi nakupenda. Sasa anampenda nani? Basi bana, baadaye binti akawa ameamka. Akawa anafurahi sana kwamba ameamka katika sehemu ambako ni chumba chake. Kwa hiyo maisha kumbe pale ilikuwa ni ndoto tu. Sasa anajaribu kurudi kulala, mara akasikia mkono mdogo kama umempiga hivi. Unajua kuamka, anamuona yule dogo, afu kama vile alimuona kwenye ndoto hivi. Ndo kuja kuelewa kwamba that was not a dream my friend. Ilikuwa ni ukweli kabisa. Kwa kama mwende nje kidogo kwanza apate upepo, maana mambo yashakuwa mengi afu muda mchache. Sasa akiwa pale nje, akawa anasikia kina mama wengine ama wale widows wanavyoongea umbea, wajua kwamba eti yeye na mama yake walikuwa wanagombana juu ya mwanaume. Sasa huko chumbani Nokdu akanampa maelekezo ya Nokdu kwamba amuite Yuni, kumaanisha kwamba dada, lakini yeye akaa hawezi kabisa kuacha kumuita Hani, maana kashazoea. Lakini ikabidi amuulize, kwani kwa nini nikuite huku dada wakati wewe ni kwanza ni mwanaume? Yani akabidi tu amwambie ukweli kwamba bana, huku watu wakigundua kwamba mimi ni mwanaume, yani kwanza nitateswa, afu namba mbili nitauawa. Kwa ni lazima ufanye juu chini mimi uniite dada. Na baada ya hapo Nokdu akutana na Master Huang ambaye alikuwa haamini kabisa kwamba tu mwanafunzi wake imembidi awe kama mwanamke katika hichi kijiji tu ili aweze kublend. Basi Nokdu akaamua hiyo mada kwanza izime. Anamuuliza babangu na kaka wanaendeleaje? Anaambia unajua wako vizuri, hawana baya. Wale sio wale watu wazima bana, wanajiweza. Lakini anambia kabisa kwamba nimetuma barua nikiwaambia kwamba nitarejea siku kadhaa, lakini pia nitarejea na Nokdu. Juu hapo akaanza kuongea masuala ya mwanamke wa Dongjo. Master Huang akawa anawaza hivi, ile confession ya Dongjo pale ilikuwa ni kwa sababu yako au kwa sababu ya Yulmo? Ikabidi Nokdu amuulize, wewe unahisi nini kwa Master? Is it kwa sababu yangu mimi? Master anambia, da, kama ni kwa sababu yako basi yule mwanamke yuko horrible kwenye test za wanaume. Basi hatimaye ni masaa ya jioni sasa. Nokdu kwenye tembea tembea zake akutana na Dongjo amekaa katika moja ya madaraja madogo tu pale. Ikabidi basi aende pale huko anamsmailia mwanadada, lakini mwanadada akaisha kumpiga tu akimlaumu kwamba humiliation yote ambayo ameipata ni kwa sababu yake. Kulikuwa kuna vitu kibao vya kufanya distraction pale zaidi ya kumbusu tu Yulmo. Lakini Dongjo akakumbuka masuala ya Ndu, akaanza kumuuliza, hivi kwa nini waga nakuita Hani yule mdogo? Anasema, unajua yeye anaamini kwamba eti baba yake amemuozesha kwangu mimi, kwa ndo maana waga ananiita Hani, kwani kama vile ni mpenzi wangu. Dongjo akawa very disgusted na swala la kwamba kwa hiyo Nokdu anaweza kawa involved na wanawake wawili. Kuna mmoja ameeji go mshangazi na mwingine ni mtoto kabisa. Yaani kuna staff mtu wa katikati hapo.
Lakini Nokdu akaamua kumuuliza kwamba hivi ile confession yako ulikuwa unammaanishia nani? Akaambia kijana, yani hata usijiwaze wewe, mimi siwezi kudate na mtu ambaye ni mjinga mjinga kama wewe tu. Akaambia basi sawa, hamna shida, hata mimi nilikuwa nataka nijue tu, sio kama nilikuwa nakuuliza kwamba na feelings na wewe ni. Ah, tuondoke basi. Binti akakataa. Alipokataa, Nokdu ikabidi arudi peke yake tu mule ndani na kulala. Asubuhi imefika, yuko yeye pamoja na Engdu. Akawa anajiuliza kwamba huyu binti hivi anajionaje kwa mfano? Yaani kwanza nitaki namba mbili haja kulala nyumbani, amelala wapi kwa mfano? Dongju mwenyewe ameamka kule katika cave yake, yani ana maumivu ya mgongo balaa kwa sababu ya kulala chini. Sasa Engdu akawa anamuuliza Nokdu kwamba wewe unaongea nini asubuhi asubuhi hii? Yaani tayari asubuhi una mawazo mawazo, shida yako ni nini? Lakini Nokdu hakufanya lolote, akaamua tu andae breakfast kwa ajili yao, huku Engdu akaenda kumfuata Dongju alipo afu amlete nyumbani. Wakati wako pale wanaendelea kula na vitu vingine vya design hiyo, mara ikafika hatua Engdu akachukua kipande cha mwisho kabisa cha yai afu akataka kitie mdomoni, lakini akaamua kumpa Nokdu tu, huku akimuita Hani. Amesahau kabisa kwamba hatakiwi kumuita Hani. Dongju akaamua mpe ushauri kwamba bana Engdu, yani wewe unabidi uolewe na mtu ambaye anaeleweka na mtu ambaye ni mstaarabu, sio wajinga wajinga kama Nokdu. Lakini Engdu akasema hamna shida, mimi niko vizuri tu, namtaka huyu huyu. Nokdu akaamua ampe tena yai jingine. Baada ya pale breakfast, siku iliposonga, Nokdu akaendelea na ile mission yake kuendelea kutafuta kwamba nani hasa ambaye aliwatuma wale maasasini katika kijiji chao. Sasa wakati mambo yanaendelea, mara akamwona mtu ambaye kama vile hamuelewi, afa anaingia katika sehemu ambako hahusiki. Alikuwa ni Minister Heo ambaye kwa muda sasa amekuwa akimtafuta sana. Baada ya hapo, mara akaona kwamba yule mtu anatoka, kwa akaamua amfuate. Alipomfuata hivi, yule minister alifika katika farasi wake akajitua lile vazi ambalo alikuwa amevaa nalo kichwani. Alafu akasema kwamba mfalme alinisubiria mimi mpaka ambako nilipokuwa nimeondoka. Tangu kipindi kile cha incident ya ule katika kisiwa amekuwa na mashaka mashaka sana na mimi. Kwa hiyo Nokdu akaamua kuunganisha doti. Incidents katika kisiwa na sisi tunakaa katika kisiwa. Au inawezekana ndio aliyetuma ma assassins nini? Alafu mbona kama akatazwa katika hichi kijiji cha wajane? Sasa akanawaza mfalme, yani mfalme amehusikaje? Yani kwa nini mfalme hana interest na sisi? Kwani tumemfanya nini? Akanashindwa kupata majibu kabisa. Hapo sasa ndipo ambako mambo yanaanza kuwa matamu. Kule katika palace mfalme akaanza kurecall kipindi tupo katika province moja inaitwa Geong miaka karibu 20 iliyopita. Hapa kwa amemshikilia mtoto wake wa kiume katika mikono yake nusu iende katika shingo yake na kumuua. Afa aliuliza kwamba kwa nini ulizaliwa katika tarehe 19 ya Novemba? Na hapo ndipo ambako Yeonju alipomuona mfalme na kuamua kumchukua huyo mtoto na kuondoka naye. Minister Ho alipokuja, mfalme akamwambia kwamba Jung Yeoni amemchukua mtoto wangu mimi ambaye amefariki. Nataka uwaondoe uhai wao wote wawili kama hata mtoto bado uko mzima. Kwa basi ikabidi Minister Heo aweze kumfuata huyo jamaa mpaka pale ambako yupo. Kufika ikaanza mvua inanyesha. Alafu Minister Ho akana mwana jamaa amechimba kashimo kadogo kama vile kakaburi hivi pembeni hapo, lakini mara kasikia kilio cha mtoto mchanga hapo chini, ndio jamaa kumbebelea. Lakini minister naye akaanza kuona huruma sana kwamba kwani tumue mtoto ambaye hana hata hatia. Kwa hiyo akabidi amwambie jamaa kwamba bana, wewe kimbia popote pale ambapo unapajua, ishi kama vile umekufa, alafu mimi nitamwambia mfalme kwamba bana, wewe baada ya kumzika tu mtoto ukaanguka katika mto. Na kweli Yeonju alijitahidi kufanya hivyo mpaka pale ambako aliamua kurisk maisha yake kwenda kutafuta dawa katika mainland kule kwa ajili ya mke wake ambaye alikuwa anaumwa. Sasa wakati uko pale, kwa bahati mbaya sana akawa recognized na minister anaitwa Im, ambaye naye akaamua kwenda kumwambia minister Heo kwamba bana, yule jamaa tu Yeonju rafiki yako, mbona nilimuona leo. Kwa hiyo minister Heo akaamua mambo asiwe mengi, aweze kuwatuma wale maaskari waweze kwenda kumuua kule kabla mfalme hajagundua na kuamua sasa kumuua minister Heo mwenyewe, maana alikuwa ashampa maagizo kipindi kile. Sasa hilo jambo ni sisi tu ambao tunajua, Nokdu bado halielewi. Yeye bado anawaza kwamba yule mwanaume alikuwa ni nani na kwa nini ana interest sana na sisi na kwa nini mfalme wao anahusika na hili.